Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafiwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi nawakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Uwe na bidii ukatubu. Wale ninaowapenda huwakemea na kuwarudi. Wakati hao walikuwa wanajiona wako sawa, lakini Mungu anakuja na neno la kuwakemea na kuwashauri wakanunue kutoka kwake. Kununua kutoka kwake nini? Fungua hiyo gate uliyoifungia hapo, fungua ili nipande. Itaficha uchi wako, itakupa kuona kwa mtazamo mwingine na sio kwa mtazamo ule. Kwa hiyo tunaona kwamba hii ni sura ya kanisa, na sitaendelea maana nitakapokuja kuanza, ninapotaka kuanza chukua kuelezea parefu, nitaanzana napo Mungu akitupa neema kija. Kanisa liko mahali ambapo sio pazuri. Nikisema kanisa nazungumza habari yetu sisi kama watu, kwa sababu tunaishi aina ya maisha yaliyobeba vuguvugu inayotuingiza katika hatua ya kutokueleweka. Tumesimama wapi? Leo hii sisi ndio tuliosababisha wokovu kaonekana kama yani maisha ya dhambi yakaonekana ndio maisha ya wokovu. Ni sisi ndio tumefanya hivyo kwa sababu ya ule muonekano ulioko juu kwetu. Ni sehemu kubwa inayotangaza dhambi kuliko ile sehemu ndogo inayotangaza uweza wa Mungu. Kwa sababu mahali maji yamefika ni sehemu ndogo tu. Kwa hiyo asilimia kubwa ya maisha yangu yanatangaza dhambi, yanatangaza uovu. Nikisema asilimia kubwa kwa sababu nakiri, nasema Bwana asifiwe, naenda kanisani, naomba, lakini maisha yangu, tabia zangu, utendaji wangu unatangaza zaidi, maana huo ndio unaosomeka kwa nje, ndio unaosomeka na watu. Watu wanaona hayo. Ninapoenda kugombana na mtu, ninapofanya hivi na vile, yule mtu ndio anaona hayo. Kumbe kama ningenyamaza asingeliona hilo. Haikuhitaji kusikia Bwana asifiwe, ila hakuhitaji pia kusikia nikigombana naye. Kwa hiyo sasa ni heri nisiseme hiyo Bwana asifiwe, lakini asinisikie nikigombana naye. Kwa hiyo huyu mtu akiambiwa yule mama ameokoka, anasema ni kweli ameokoka. Kuna siku nimemsemesha, nimemgombeza, nimemtukana, nimemsema, lakini hakunirudishia. Sikusema Bwana asifiwe. Lakini kitu gani kilifanya akaonekana haya? Kwa sababu kuna hatua ambazo zimefanyika za kwangu. Kwa hiyo kanisa, hii ni hatua ambayo si nzuri, na asilimia kubwa ya kanisa, ndio maana nikasoma hii Ufunuo kutaka kuthibitisha kwamba asilimia kubwa ya kanisa inaishi hivi, kwamba hatujaruhusu maji ya Roho Mtakatifu yakapanda hata yaweze kwenda juu. Kipimo kilipopita, kuna mahali maji hayo yalionekana yamekoma. Sasa hii ni homework mtu kafanye tu mwenyewe. Bado hatujafika mahali pa kuomba vizuri katika somo hili, tutafika. Lakini hii ni homework ukaifanye mwenyewe huko nyumbani kwako, ukajitafakari na ukajichunguza. Hauhitaji kumwambia mtu, unahitaji kumwambia yeye ambaye unahitaji kumfurahisha. Maana kipengele hichi kinaniambia nifanye nini, niende katika hatua zipi, nifanye jinsi gani niweze kufurahisha moyo wa Mungu. Sasa hatua ya kwanza ya kufurahisha moyo wa Mungu, nianze kwa kujikagua. Hizi ni dondoo tu ambazo tumezieleza katika kuanza kipengele hiki. Ikanipe mimi kutafakari, ili kama kuna kitu cha kuweza kusema na Mungu wangu na nikaseme naye. Kumwambia tu hata Roho Mtakatifu, samehe. Kuna wakati fulani ulinikemea, nisiseme anasema kwamba nilikuoverride, nilikupita, Nikaenda nikasema, Roho Mtakatifu wewe unachelewa. Ehe, kwa nini unaniambia hivi? Roho Mtakatifu kamwacha nyuma. Kwa mwambie tu Roho Mtakatifu, kuna siku nilikuwa override. Nikaenda nikapiga makelele mimi, nikasema mimi, nikaongea mimi, lakini nikakuacha nyuma, nisamehe. Kama hujawahi kumwambia Roho Mtakatifu akusamehe, katafakari umwambie. Maana makosa mengi haya tunayoyafanya kwa maji kuwa hapa, tunayafanya kwake yeye na sio kwa Mungu, sio kwa Yesu, ni kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ndiye tunayeshindana naye. Anapotaka kupanda, anapotaka kuniongeza, mimi nashindana naye. Sasa katika kushindana naye, hapo ndipo ninapokosea, na makosa mengi kama ninavyosema tunayafanya kwake. Nenda katafakari tu utaona. Kuteleza kwetu ni wakati aliponizuia kusema nikakataa. Mimi nikasema, nikafoka, nikatukana. Mimi kwanza nawashangaga wengine wananitukanaga hata mpaka nasema kweli. Sema si unyamaze tu, hata kama unataka kuja kanisa si unyamaze na uende zako. Kwa sababu naijua gharama yake. Lakini Mungu ni mwaminifu. Sasa unaponyamaza ndipo Mungu huja akafanya. Kuna wakati fulani kuna mmoja akanitukana sana. Kibinadamu nikayasikia, moyo ukauma. Kibinadamu nisingeweza kunyamaza. Kwa sababu kwanza alikuwa ni rika na mtoto wangu. Kwa hiyo nilikuwa na haki zote za kusema kama mzazi. Lakini niliamua kunyamaza. La pili, nilikuwa kiongozi wake kwenye utumishi. Mimi nikayameza tu. Na hata siku nilipokuwa naongea naye namwachilia, niliongea naye kama mtoto wangu tu, vizuri tu. Nikampa yeye maamuzi achague. Alikuwa haelewi mimi nafanya nini. Akaondoka kenda jamani, watu wanajua kusema. Jamani, hebu nendeni mkachunguze mioyo yenu. Hebu nendeni mkaangalia maji kama yako. Watu wanajua kusema. Akasema, haya. Anasema. Wasamaria mimi wananionea huruma, wanakuja wananiambia. Nasema sawa. Siku moja akatoa kauli moja ngumu mbaya. Wakaja wakaniambia, nikasema sawa. Lakini kama Mungu alimuita ili utakapokuwa uko na yeye upate nafasi nzuri ya kuzungumza naye. Yaani uingie katika machozi na toba na maungamo ya kweli na kumwambia Bwana, mimi Roho Mtakatifu nimeyagundua makosa yangu, nisamehe. Kwa sababu wa kwanza kutengeneza naye, kutengeneze na Roho Mtakatifu. Sababu kwa vitu vyote ambavyo ulimzuia asipande, hapo lazima patengenezwe kwanza. Hakuna kitu. Na unakuta kuna watu wengine wameshindwa pia kuvuka na kufika kwenye eneo fulani, na ukawa hujui sababu ni nini. Hebu leo tia moyo wako ufahamu, uliposhindana naye, alipokuwa anajaribu kupanda juu yako, yani kupandisha, anataka kufika juu ili atende yale ambayo yamekusudiwa kwa ajili yako, lakini hakukumpa nafasi. Hiyo tu katengeneze naye ili aweze kupata nafasi.
Hallelujah. Test.
Aweze kupata nafasi. Hii ni homework utaifanya wiki nzima mpaka Jumapili.
Test number.
Naamini ukiifanya seriously utakuja na ushuhuda Jumapili ijayo.
Kwangu zaidi, zaidi, zaidi
Zaidi ni
nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
oh Yesu, tunataka tukufahamu wewe jamani. Roho Mtakatifu tusaidie. Roho Mtakatifu, tuko tayari kutengeneza. Tuko tayari kukuachilia ukavuke mipaka hiyo tuliyokuwekea. Tuko tayari kukuachilia ukavuke mipaka tuliyokuwekea. Roho Mtakatifu, tulikuzuia katika maisha yetu. Tulikuzuilia kwa sababu tulifikiri tunajua. Tulikuzuilia kwa sababu tulifikiri tunaweza. Lakini kumbe hatujui kitu. Kumbe hatuwezi kitu. Mchana wa leo, Roho Mtakatifu, kwa neno lako lililoleta kwetu, tunajiweka wakfu mikononi mwako.
Nakabidhi kila nafsi iliyoko katika hema hii kwenye mikono yako, kwenye mikono yako na kwenye mbawa zako. Kwenye nafsi yako Roho Mtakatifu, wewe ukaseme na kila nafsi, ukaseme na kila nafsi, ukaseme na kila nafsi, ukaseme na kila nafsi. Kila kitu ambacho Bwana tulikifanya kinyume, tukaweka kizuizi, Roho Mtakatifu, tunaungama mbele zako mchana wa leo. Ninakusihi kwa rehema zako ukaturehemu, ukatusamehe. Ni kosa tulifanya, hatukujua, lakini tulikukosea na tunatamani kutembea nawe, lakini kila tulipojaribu tuliona hatuwezi, kila tulipojaribu tuliona tunashindwa. Leo umekuja kutufunulia siri hii, nasi tuko tayari, tuko tayari kuachilia, tuko tayari kuachilia. Tujulishe, tujulishe yaliyotushika tukakuzuilia, tuwezeshe kukuruhusu mioyo yetu ikakubali, mioyo yetu ikafunguliwe na kukubali kusimama. Hebu sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Ni kweli nimekubali ya kwamba nimemhuzunisha Roho wako Mtakatifu, maana kila alipotaka kufanya yale uliyomkusudia katika maisha yangu nilisimama kama kizuizi. Niko kama nilivyo leo kwa sababu nilimzuilia Roho Mtakatifu. Lakini leo Bwana, neno lako umelileta kwangu, ninajiachilia mbele zako sasa. Naomba Bwana, kizuizi chochote nilichokiweka kwenye barabara yangu ya kiroho, hata kuzuilia mapito yangu ya kiroho yazuilike, maana nilimzuilia Roho Mtakatifu ambaye ulimwachilia kwa ajili yangu, akatende kazi ndani yangu, akatende kazi ndani yangu, mimi nikamzuilia. Siku ya leo ninaachilia nafasi, ninaachilia njia, ninaachilia Bwana, ninamruhusu sasa, ninatubu dhambi yangu hiyo ya kuzuia, na leo hii Bwana ninaachilia. Nimekubali kurekebishwa, nimekubali kutengenezwa, nimekubali kusawazishwa, nimekubali kuonywa, nimekubali kufanywa na kufinyangwa upendavyo, nimekubali. Ninaomba Bwana, niweke mikononi mwako, ukanifinyange upendavyo, niko tayari. Roho Mtakatifu, nimekubali. Roho Mtakatifu, ifanye kazi yako ndani yangu, niko tayari. Nimekubali kushuka, nimekubali kunyenyekea, niko tayari. Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu kwa kusema nami neno hili ambalo umefungua mlango wangu wa kuweza kupata nafasi tena ya kuinuliwa tena. Mahali nilipokwama kwa kipindi kirefu, najua unakwenda kuniinua tena, unakwenda kuniinua tena, unakwenda kusawazisha mahali palipoparuzika. Kwa uweza wako Bwana, naomba ukanitendee. Asante Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Katika jina lako Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Hebu mshukuru Mungu. Asante Bwana Yesu katika yale unaokwenda kuyafanya kwetu. Oh, sakarabshanda.